Tunaanzia 13, 12 na tutamalizia fungu la 14 na tutafika hata 15, alafu tufungie 16. So nitaanza na fungu la 12 ambalo linafurahisha, linapumzisha, lakini mwishowe sasa ndio ukuje kwa mshale moto. Tunasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Mkageukie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hahairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba atarudi hata na kugeuka na kuachia baraka nyuma yake, na sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Fungu la 15 nasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni sauti, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, takaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na Walevi kati ya patakatifu Yuko wapi Mungu wako? Hilo ndio swali. Where is your God? Wapi Mungu wako? Bwana apewe sifa. Na hapo ndio tutakuwa tunatembelea. Kioo kitapatikana mahali pengine tukianza. Bwana apewe sifa. So tunaenda kuanza na wimbo ambao unasema ya kwamba
Mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ni mkulima. Mimi ni mzabibu wa kweli, tawi langu lisilozaa nitaliondoa na kulitupa.
Tawi, tawi,
Tawi langu lisilozaa nitaliondoa na kulitupa. Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu wa kweli. Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu wa kweli.
tawi,
Tawi langu lisilozaa nitaliondoa na kulitupa.
tawi.
Tawi langu lisilozaa nitaliondoa na kulitupa. Ndani yangu sio mimi ninayeishi, ni Mungu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Mungu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Mungu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Mungu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Mungu ndani yangu. Mimi ninayeomba ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu.
Siku uombe, uombe, utasimama.
Simama,
Simama imara, jilinde neno lake Bwana imara. Kesha kila siku, uombe, uombe, utasimama.
simama,
Simama imara, jilinde neno lake Bwana imara. Kesha kila siku, uombe, uombe, utasimama.
milima na
Mabonde yote yatasimama, neno lake Bwana imara, imara litasimama.
simama,
Simama imara, jilinde neno lake Bwana imara. Kesha kila siku, uombe, uombe, utasimama.
simama.
Simama imara, jilinde neno lake Bwana imara. Kesha kila siku, uombe, uombe, utasimama.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nafasi nzuri ambayo anachukua ili niweze kuwajulisha ujumbe, na huu ujumbe unahusika ya kwamba wewe pamoja na mimi tuweze kuungana mkono pamoja kwa ajili ya maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata yule ambaye ni mtazamaji ambaye anaangalia ya kwamba naye pia aweze kuunga mkono kwa ajili ya maombi. Ni si Kenya peke yake, lakini ulimwengu wote mzima. Si Kenya peke yake, lakini ulimwengu mzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mahali ambapo ningependa kuongea juu ya Kenya ni ya kwamba Kenya ni nchi ambayo imejaliwa ikawa na amani, ikawa na ushindi na iko na Roho wa Mungu ambaye wanapotumwa kwenda mahali kuna vita huwa wanatuliza vita, hizo nchi zinakuwa na amani. So hatujakabiliana na vita sisi kwa sisi wenyewe hapa Kenya, licha ya kwamba kunakuwa tu na ile vikohozi ambayo huwa vinapita na havikai. So tunaungana, tunaleta amani. Lakini kunayo nia na kunayo mahali ya kwamba jinsi wanavyotembea, jinsi wanavyoungana na jinsi wanavyofanya ile kazi, huwa kila mmoja anakuwa na shauku ya kukalia kiti. So hiyo mambo ya kung'ang'ania kiti, hiyo italeta ya kwamba kutakuwa na vita, na hiyo vita inapokuja kupasuka havitawezekana kwa sababu Kenya itakuwa imeachiliwa kwa mikono ya jeshi, na hapo tutakuwa tunaadhimisha ama tunaanza mwaka wa 2030. So kwa saa hii tuko vizuri tukiwa na rais wetu ambaye ni rais mpendwa ambaye ni William Samoei Ruto, na atakuja kukaa tena tamu ya pili. Lakini katika hiyo tamu ya pili, kama hatutakuwa tumesimama na maombi, kama hatutakuwa tumejitoa mbele za Mungu, hapo ndio vita vitakuwa vinapasuka, na vinapopasuka Kenya itakuwa under military mwaka wa 2030.
Tukiomba hawa watu waache ubinafsi, waseme ya kwamba tuko taifa moja, tuachane na makabila, tuseme ya kwamba sisi ni Wakenya, hatutakuwa na vita. Lakini kila mipango yote ambayo tunafanya hii, by 2030 utakuwa unakimbia mbio, utakuwa na yako na sitakuwa na yangu. Mahali hapo inaelekea inafika ya kwamba mahali ambapo tulikuwa tukitembea tuko na vita vya kwanza na vita vya pili, sasa tunaelekea vita vya tatu. Vita vya tatu inakuja kwa njia hii ya kwamba Japani na China wanaenda kuungana pamoja, na wanapoungana pamoja na Russia watakuwa wamesimama upande mmoja, na ndivyo tutapata ya kwamba Amerika pamoja na Israeli na nchi yote ambayo ni Commonwealth ambazo ziko chini ya Amerika, so tutakuwa na vita vya tatu. Na hii vita vya tatu vinapoanza, sijui utakuwa wapi na utakuwa unafanya nini. Hii vita vitachukua miaka 6. Hii miaka 6 saa ile tumesimama kila mahali kunanuka, kila mahali watu wanakimbia, kwa sababu ni vita ambavyo vitakuwa vimesimama ulimwengu mzima. Na muombe kwa bidii kwamba kusiwe na mahali Kenya ndio inachaguliwa mahali pa kupigania. Tuombe sana hiyo vita vikuwe mahali pengine pale, lakini si kwetu. Maana vitachukua miaka 6, na ukamilifu wa huo miaka 6 itakuwa ya kwamba Saudia, mahali ambapo Waislamu wote wao wanaenda kuhiji Eastern, kwa hiyo Mecca mahali wanahiji Eastern, kwa hiyo msikiti italipuliwa, na ikisha lipuliwa watajisalamisha na watasema ya kwamba tunataka amani. So wanapotangaza wanataka amani, basi Wakristo watakuwa wameingia Saudia. Maanake saa hii Wakristo ambao wako huko ambao tumeombewa wakienda, huwa wanaombewa kwa mablanketi, waweze wakakusanyika wakaimba wimbo ya Ukristo huko. Na ndivyo hiyo unabii vile ilikuwa imetolewa kitambo, ni ya kuwa Biblia hizi ambazo tuko nazo zinanunuliwa shilingi 100,000, na hiyo shilingi 100,000 ukishapewa unapeana Biblia na inachomwa. Tuko na Biblia ambayo iko kwenye simu. Itafika wakati ya kwamba itatolewa, hatutakuwa na Biblia online, na hiyo Biblia yako watakuwa wanaichukua wanaichoma, lakini unapewa shilingi 100,000. Sasa hiyo vita wakati vinapoenda namna hiyo, kukamilisha miaka 6, vita wakati vinapoenda kuisha, tutakuwa tunaongelea mambo ya mfalme mmoja ambaye anaenda kutawala. Maana yake sasa hapa wamepimana nguvu, mmoja ameshinda mwingine, na ndipo Amerika itachukua mwenge ambao ulikuwa unazunguka kila nchi kutangaza kwamba tuna amani, wataelekeza ielekee kwa Pope. So Pope akishachukua huo mwenge Sasa kanisa ni moja na serikali ni moja. Mara hapo juu ya kwamba Kristo atakuwa amekaribia. Sasa hata tunapoomba, kitu yote ambayo unafanya weka mbele za Mungu ya kwamba anastahili, si ya kwamba unafanya vitu yako ambavyo ulikifikiria utakaa muda mrefu. Muda mfupi sana Kristo awe amefika, na muda mfupi sana huo umepoteza kila kitu, na muda mfupi sana unaweza ukachukua vitu vingi sana. Maana yake kutakuwa na looters, watu wa kuiba, wa kuchukua. Sasa wewe unakimbia nao wanachukua, lakini hakuna mahali watapeleka. Maana yake kila mahali kuna shetani ashindi. Huu ujumbe unapokuja namna hivi, haukuji kwa ajili ya mimi na ukuji kwa ajili ya wewe, lakini unakuja kwa ajili ya taifa mzima na ulimwengu mzima. That's why na Sunday iliyopita tulikuwa tunasimulia ya kwamba simba ya Yuda ambayo inafunja mihuri saba ambayo mwanadamu hawezi akafanya jambo lolote lile, na ilipofunja hiyo mihuri saba ilikaa kimya mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu huo muhuri wa saba hakuna mmoja ambaye angetazama wala kukaribia, lakini yeye aliingia pale na akafunja. Hapa tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alipopigwa pale msalabani alimwaga damu pamoja na maji, na alipozikwa alifufuka hapo hai. Hiyo ndio tunaamini, na hiyo ndio mimi naamini, na yeyote ambaye huwa anataka kuwa Mkristo lazima amini. Lakini tuko na kioo ambayo huwa inasimama kutupima na inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya udongo wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatilishi wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kushika amri zangu. Usilitaje jina la Bwana, usilitaje jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatahesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi Usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Na Mungu alibariki hilo fungu. Amen. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na yanakuwa mazito ndani ya unabii, ya kwamba huwa tunataka tuweze kupaka uchafu, na hakuna siku nabii ataongea vitu vya uongo, and I will never back any lies. Hakuna siku nabii anastahili kuongea vitu vya uongo na wala kuunga yale ambayo yametamkwa yasiyostahili. Shetani ashindwe. Hakuna saa ile nabii anastahili kuambia kwamba Mungu amesema na Mungu mwenyewe hajasema. Hakuna saa ile anaweza kuambia unaenda kubarikiwa na Mungu mwenyewe hajasema unaenda kubarikiwa. Kama unaenda kuadhibiwa, lazima kuambia unaenda kuadhibiwa. And that's why manabii wengi ama wachungaji wengi hawataki kusema hiyo, maana yake wakisema hiyo washiriki watakimbia. Hawataki kusema hiyo. Yeye anataka tu haleluya.
Panda mbegu utavuna mingi.
Utavuna mingi.
Si upande mbegu utavuna. Unapanda mbegu, wewe ni mgonjwa, unatakana kuombea maombi ya ugonjwa, na yeye anakuambia panda mbegu utabarikiwa. Utapanda mbegu kama uko mgonjwa? Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Anakuambia panda mbegu ili uweze kuinuliwa. Na hapa mama mkwe anakuambia toka. Nani alikuambia ukuje kwa hii boma? Mtoto wangu mimi sikuambia alete mtu kama huyu hapa. Na wewe unasema ya kwamba panda mbegu uweze kuinuliwa.
Shindwe.
Badala ya kubomoa kile kitu ambaye kinasimama ya kwamba huyu mama vile anavyofanya hii misarakasi, atulie aseme kwamba nimekubali wewe utakaa kwa hii boma.
Amen.
Na wewe unasema panda mbegu ili ubarikiwe, uinuliwe.
Panda mbegu uvune.
Shetani ashinde.
Shindwe.
Maana yake akiongea hiyo, wewe utatoka na utatafuta mahali pa kwenda kufunguliwa, kwa sababu utatoka na yeye hataki wakupoteza wewe. Shetani ashinde. Yaani upendo ukatae ukubali. Kuna vita bayana manabii pamoja na Injili. Hawataki kusema Injili ya kwamba wewe uokolewe uende mbinguni. Anakuambia tufanye kitu ambacho kitatusaidia, na hiyo kitu ambacho kitawasaidia ni yake, si yenu. Wacha vile nawaambia ya kwamba jifunze namna ya kupika chapo, jifunze namna ya kutengeneza vikapu, jifunze namna ya kushuka nywele, jifunze namna ya kushona nguo, vitambaa vya kuweka kwa viti. Hiyo ni kazi ambayo unaweza ukaifanya na uweze kubarikiwa na hutakosa riziki yako kila siku. Jifunze namna ya kukata sukuma wiki, namna ya kukata cabbage, utapata pesa yako hapo na hutalala njaa. Lakini unatoka wewe uko na mikono yako miwili, unaenda kwa mama Njeri, unamwambia nikatie haraka haraka,
Weka maji kando.
maji yanachemka na kumicha, enda kwa mama Njeri ulete mboga. Yeah, mama Njeri naye alichukua mboga akatibu ndani ya maji tu hivi na akatoa chama akakatakata vipande, kumbe konokono ilikuwa huko ndani.
Nataka nyama.
Sasa mgeni ambaye amekuja kutembelea ndiye anakuuliza, Mama James, hao kama ukanipa tu kipande moja ya nyama, badala shida ni nini?
Anatafuta nyama. Hii nyama sijaona. Kipande kamoja.
Na wewe mimi sina nyama, mimi ndio hii.
We.
Ala. Alafu nalala.
Natapika na
Shetani ashinde.
Shindwe.
You have to. Uko na mikono ngapi?
Mbili.
Na wewe si mgonjwa, lakini unaachia watu kukulisha vitu vichafu. Shetani ashinde.
Shindwe.
Mpaka lini? Ninapokuombea leo, huwa nakuombea nikijua ya kwamba kesho na wewe utaombea huyu mwingine. Bwana apewe.
Amen.
Whether you like it or not. So wewe ambao unatazama na unaelewa haya mambo vile yanakukuchia na vile wewe unafanya ndani ya nyumba yako, unastahili kubadilisha. Kwa sababu hizo mboga zinatakana ziangaliwe upande na upande. Hizo mboga zinatakana zioshwe mara mbili hata mara tatu. Kwa nini nasema namna hiyo? Kwa hapo huwa wamepuliza dawa, na hiyo dawa ni sumu ndani ya tumbo. Sasa ile wewe unapika unakula, alafu unasikia tumbo inanguruma, tumbo inaanza kufura. Yes, wewe umekula sukuma ambayo ilikuwa imepuliziwa dawa, na hata si sukuma peke yake. Unajua wanapanda sukuma pamoja na managu, wanapanda sukuma pamoja na terere, hiyo nayo pia iko na hiyo sumu. Unastahili kuosha mara mbili mara tatu, na unapoosha hizo mboga usio umekatakata vipande.
Yaosha.
Osha kwanza ndio ukuje ukate vipande.
Ndio ukatakata.
Shetani ashinde.
Chini.
Je, kama utajifunza hayo, then katika Ukristo lazima ukatekate vipande ndani ya roho yako na ujiweke ya kwamba haya mambo naweza nikaongea mbele ya watu, haya siwezi nikaongea mbele ya mwanaume wangu hapa, na hii siwezi nikapelekea bibi hapa, na siwezi nikaongea na hii na kwa mtoto. Shetani ashindwe.
Shindwe.
So katika Ukristo tuko na boundaries, na mipaka ambayo huwezi ukaruka uende huku na huku. That's what Paulo alikuwa anasema. Ni nani aliyewaroga nyinyi? Kwa sababu tangu nyinyi muokolewe, na kabla mjaokolewa mlikuwa watu ambao mmepotea, na mlikuwa mnafanya kama watoto, mnatupwa huku na huku, huku na huku. Lakini saa ile ulipopokea na ukaelewa vizuri na ukaelewa yale ambayo yakupasayo kutenda, kila kitu ambacho kinakufanya uwe na uoga ni nini? Yoeli anasema ya kwamba tusiwe watu ambao tunaogopa, tumrudie Mungu naye ataturudia. But Paulo anapoongea katika Waibrania sura ya 4 anasema ya kwamba iwapo sisi tumechukua mema na mabaya na tumekataa kutenda hayo mema, basi hakuna msamaha wa dhambi. Yaani hiyo Waibrania tena anasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, ambalo linachunguza ndani ya roho, ndani ya nyama, mifupa, linatambua kila siri ambayo tumeficha, na hiyo siri ambayo tumeificha ni yetu sisi, si ya watoto na si ya majirani na si ya marafiki, kwa sababu wewe ndio unajua na ni ukweli, na hutanidanganya na huwezi ukanishawishi nitoke kwa ukweli nikuje niongee uongo. Shetani ashindi.
Shindwe.
Wewe umeenda mahali wamekuambia hili gari tunakubariki, na kwa sababu wewe huna license, hujajifunza kuwa driver, nenda ukachukue driver ukuje na yeye tukupatie gari ndio hii. Wewe utatoka hapo ukisema anaitwa namna gani? Shikwekwe anapeana gari. Hiyo ni siri. Si siri hiyo. So umeanika. So kila mtu atakimbia hapo Shikwekwe, naona ya kwamba wewe unapeana magari na mimi si. Kwanza mimi ni driver. License ndio hii. Wewe ukirudi na driver, kitu ilienda. Kila kitu ambacho ni cha siri linasimama kuwa ni siri. Hata usirai ustahili kuitoa. Ndio unasikia mama anaita mtoto wangu na kila ndio nataka kuja, watu wote wanakusanyika, wanasema tupatie nafasi. Mama ongea, hata sisi pia tusikie.
Hapana, ni wote tu.
Tena na
Shindwe.
Huo ni huo.
ni kusema sawa vile Leonard Mambo alikuwa ameandika waraka ni ya kwamba watoto wangu wote watapata hii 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 hii, na lawyer akaenda akachukua huo waraka na akapeana usomi na akaambiwa hii ndio kazi ya baba yenu alikuwa amefanya mambo ya broadcasting, mtangazaji. Hii box ndiyo amepatia kwamba ni wapatie
Watatu.
watu wakaangalia wakaangalia wakasema hizi vitu ndio Sisi tulikuwa tunataka pesa.
Kama sisi tuko
Shetani ashindi.
Ashindi.
Wakakasirika, wakatoka, wakaenda. Lakini yule ambaye alikuwa ameundiwa hizo pesa ndiye alibaki. So baada ya kubaki akamwambia, pesa ambazo baba yako alibaki, alisema akiaka nikupatie ndio hizi. Niambie wale ambao walikimbia wakitoka kwa hiyo nyumba watarudi kuclaim hiyo pesa.
Hapana, time is over.
Na yeye akisema baba yangu alitupatia milioni 500
Wataua tena na shingo, tena na kichwa.
wataua, si ndio? How many times nyinyi hamwezi mkaweka siri?
Okay.
Ni mara ngapi hamwezi mkaweka siri yenu?
Mara mingi
Mnajitangaza na mnataka na pia aweke aongee vitu vya uongo.
hakuna uwezekano.
Nilikula kiapo ya kwamba hakuna siku nitaongea vitu vya uongo na hakuna siku nitakuunga kama unaongea uongo.
Yes.
Hiyo ni uongo yako, kaa nayo. Na Biblia inasema ya kwamba nisishuhudie uongo.
Yes.
Hiyo uongo yako vile unataka uongee, kaa na hiyo. But utafute njia ya kutubu, na ukitafuta njia ya kutubu urejee mbele za Mungu, utabarikiwa. Pende ukatae, lazima itakuwa.
Usipende nikubali
Sisi wenyewe huwa tunaahirisha baraka ambazo tungekuwa tumepata kwa sababu ya kunena uongo tu. Tunaahirishanga ushindi ambao tungekuwa tumepata kwa sababu ya kunena uongo.
Uongo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu ambaye alifanya namna hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alienda ati kuna mila mahali mwenye nyumba anakulanga kichwa ya samaki,
nje.
hawezi kula mkia wala katikati. Bwana apewe sifa. Sasa huyu mtu alipopokea wageni, mama bila kujua akapeana kichwa ya samaki.
Amen.
Wageni kwenda akashika ile kijiti ya kutengeneza chapati, akamcharasa vizuri hapa, akamtandaza, sema kutandaza,
Kutangaza
tandaza proper, kumwambia mimi ndio kichwa ya nyumba na hungepeana hiyo kichwa, sababu yule ambaye amekula kichwa sasa inaonekana yeye ndiye bwana wa hapa, so na hii haingii.
watu tena nashindwa.
Akamtandasa huyu, akakimbia, akaona hapa tulikuwa tumekaa poa, hatupikani, hatutusiani, lakini sasa hii kichapo, kumbe anaweza akaniua, anaweza kuwa wewe.
Wakimbilia mbali nijiokoe.
Kaanguka nje akaenda. Na all the time sasa ile umepewa pesa kuweka, haikuingi ya kukimbia kwenda kulipa nyumba, haikuingi pesa ya kukimbia kwenda kujifanyia vitu vyako, inakuwa ni pesa yako na bwana yako na watoto wako. So yeye akakimbia akachukua nyumba akajikalisha huko, na akachukua watoto akaambia walimu, yeye akicha hapa mwambie karo ya shule haichalipwi.
We
Bwana apewe.
amen.
How many times mnaongea uongo?
Mara mingi
Mara ngapi mnaongea uongo nyinyi? Ya kwamba karo haijalipwa na karo imelipwa.
sana imeshalipa.
Akaenda extend. Mimi bado napumzika, Niondoe ile hasira ambayo iko hapa ndani, ndio ulivyonipatia, ulivyonipika. Sasa utanilipia nyumba, basi nitakuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini alipokuwa anakimbia akienda kuchukua hiyo nyumba, alisema hakuna mwanaume tena atakanyaka karibu na mimi.
Na mimi ni kusema.
Haya, amekimbia huyu mwanaume ambaye asikanyake karibu na yeye, na pale naye akasema si wanaume wote wabaya.
Eh. Ndio.
Yeye anakutandika kwa sababu hana kitu. Me, I have everything here.
Yeah.